Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: wanawake wameongezeka katika mabunge. Ongezeko hilo lina faida kwa wanawake?
Eneo la maji ni eneo ambalo linamuathiri sana mwanamke ama mtoto wa kike. Kwa hivyo ukiboresha upatikanaji wa maji vijijini, upatikanaji wa maji mijini, ule muda ambao mwanamke alikuwa akiutumia kutafuta maji, sasa atautumia kwenye shughuli za uzalishaji mali.
Na leo mashinani tunabisha hodi nchini Malawi kusikia wito wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya usaidizi wa watoto waliojikuta bila makazi baada ya kimbunga Freddy. Karibu. Ni Jumanne mwezi Machi mwaka 2023, mwezi unahusika na masuala ya wanawake ukielekea ukingoni. Leo mada kwa kina tunazungumza na Spika wa Bunge la Tanzania, lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto duniani UNICEF limetoa ombi la dola milioni 171 ili kuweza kusaidia watu milioni 28 wanaokabiliwa na ugonjwa wa kipindupindu katika nchi 11 zilizopo mashariki na kusini mwa bara la Afrika. Nchi hizo 11 ni Malawi, Msumbiji, Somalia, Kenya, Ethiopia, Zambia, Sudani Kusini, Burundi, Tanzania, Zimbabwe na Afrika Kusini, ambazo kwa sasa zinapambana na mlipuko mbaya zaidi wa kipindupindu kuwahi kukumba eneo hilo kwa miaka mingi. Shirika la Umoja wa Mataifa la Ajira Ulimwenguni ILO limesema matetemeko yaliyozikumba nchi za Syria na Uturuki mapema mwaka huu yamesababisha biashara nyingi kufungwa na kuharibika kwa kiasi kikubwa, na matokeo yake mamia kwa maelfu ya watu katika nchi hizo hawana ajira za kuwapatia kipato ili waweze kujikimu. Mkurugenzi mkuu wa ILO Gilbert Houngbo amesema ukuzaji wa ajira ndio kitovu cha kufikia mafanikio ya kujibu changamoto zilizoletwa na matetemeko hayo, na kwamba watu wataweza kujenga upya maisha yao ikiwa wataweza kujenga upya namna za kujipatia riziki. Na kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu Volker Turk hii leo jijini Geneva, Uswizi, ametoa ripoti ya kina inayoonyesha mateso yanayoendelea ya waathirika wa kutoweshwa na kutekwa nyara nchini Korea Kaskazini na kutaka wale wote waliohusika kuchukuliwa hatua za kisheria na kufikishwa mahakamani ndani ya nchi au mahakama za kimataifa. Turk pia ametoa wito kwa jumuiya za kimataifa kuunga mkono juhudi za kuhakikisha upatikanaji wa haki kwa waathirika na kusaidia kutoa misaada ya matibabu na usaidizi wa kisaikolojia. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Mushi. Hapo baadaye ni mashinani, tunakwenda Malawi ambako afisa wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF anaeleza madhila yanayowakumba watoto kutokana na athari za kimbunga Freddy. Usibanduke tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Anold Kayanda, tunasonga mbele. Na sasa ni wakati wa mada kwa kina, na kama nilivyokujulisha hapo awali, kuelekea ukingoni mwa mwezi huu wa Machi ambao kimataifa ni mwezi ambao unahusika na masuala mbalimbali ya wanawake, mada yetu kwa kina leo ni mazungumzo kati yangu na Spika wa Bunge la Tanzania Tulia Ackson, ambaye pia ni rais wa kundi la kijiografia na kisiasa la mabunge ya Afrika. Ni katika mwezi huu huu wa Machi ambapo ripoti ya shirikisho la mabunge duniani imeeleza kuwa kwa mara ya kwanza katika historia kuna wabunge wanawake katika kila bunge duniani, ingawa bado kasi ya kuongezeka kwa idadi ya wanawake ni ndogo katika ngazi hizo za uwakilishi wa wananchi. Je, Dr. Tulia Ackson kwa nafasi yake anaona ni njia gani zinaweza kulitatua hili na ni kwa kiasi gani ongezeko la wanawake katika mabunge linawasaidia wanawake kwa ujumla? Niliketi naye kandoni mwa mkutano wa 146 wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU uliofanyika mwezi huu mjini Manama nchini Bahrain, na haya Ndio yalikuwa majibu yake.
Sisi kwa kweli tumepiga hatua kubwa, kwa maana ya kwamba ukitulinganisha na nchi nyingine, kwa sababu kwa sasa sisi tuko asilimia 37.6 hivi kwa bunge la Tanzania. Lakini ukiangalia kihistoria sisi tumewatangulia nchi nyingi. Kwa maana ipi? Sisi kikatiba, katiba yetu inazungumza kuhusu uwepo wa wanawake bungeni. Kama ameshinda kwa moja kwa moja, kwa maana ule uchaguzi wa moja kwa moja wanaochaguliwa kwenye majimbo, ama nafasi zile lazima awepo mwanamke ndani. Kwa hiyo mtampataje? Sheria imetungwa, atapatikanaje? Lakini utaratibu mzuri umewekwa kikatiba kwamba hakuna siku itatokea bunge litakuwa bunge bila kuwa na asilimia 30 ya wabunge. Kwa hivyo hiyo ni njia mojawapo.
Wewe mwenyewe Dr. Tulia Ackson, nimeona kwamba uongozi wako ni unasemwa vizuri na mchango wako hata katika IPU inaonekana unasemwa vizuri, na pengine baadaye ukipata nafasi ukawa rais wa IPU, mchango wako utakuwa wa kiasi gani, ama ni kitu gani utafanya kuhakikisha kwamba hatusubiri miaka 80 kuona uwiano sawia wa wanawake katika mabunge?
Ikitokea kwamba nimepata hiyo nafasi, bila shaka nitatamani kusema mfano mzuri wa Tanzania ambao umetokea na umefanya bunge miaka yote iwe na wanawake bungeni. Kwa hiyo ukianza na ile, watu wanapata picha wale wanawake ambao wanakuwa wamekuja bungeni kupitia ile asilimia 30 wanavyofanya kazi nzuri, na Tanzania wanafanya kazi nzuri. Hivyo watu wanakuwa wanaona kwamba kumbe hata tukimchagua jimboni anaweza kufanya kazi nzuri. Kwa hivyo mimi nitazungumza na nchi kwa kweli zijaribu kuona mfano huo, hata kama hazitaanza na asilimia 30, lakini zianze na asilimia fulani alafu ziendelee zikipanda, kwa sababu hata sisi hatukuanza na asilimia 30 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tumekuwa tukipanda. Hivyo naamini kwamba kama tukiweza kuwashawishi mabunge ambayo ni sehemu ama ni wanachama wa ili shirikisho la mabunge duniani, yani IPU, tutaweza kupiga hatua kubwa sana, kwa sababu hata hapa wanawake wako wengi, lakini hawako kwa idadi sawa na wanaume. Lakini IPU ama ili shirikisho limeweka utaratibu mzuri, mnapotuma huku uwakilishi hamwezi kutuma uwakilishi wa aina moja. Lazima muangalie wabunge vijana, muangalie wabunge wanawake, alafu na wabunge wanaume. Kwa ndio maana unaona hapa kila nchi imekuja na wabunge wanawake, wabunge vijana na wabunge wanaume, lakini bado idadi ya wanaume ni kubwa. Kwa hiyo naamini kwamba kadri tunavyoenda, naamini tutafika sehemu ambayo ni nzuri, na kila mmoja kwa sababu duniani kila mmoja ataona kwamba amefika sehemu ambayo sauti yake inasikika.
Na mwisho kabisa, kuna wale ambao wanatazama kwamba mchango wa wanawake ambao mko katika, na sasa hii ni changamoto kwenu kwamba walitegemea kwa sababu wanawake idadi imekuwa angalau ya kuridhisha, kwamba mngekuwa mmempigania mwanamke yule ambaye hana sauti. Bado wanaona hamjatengeneza sera za kutosha kuwatetea wanawake kwenye maji, kwenye ukeketaji, kwenye afya na vitu kama hivyo. Wewe una lipi la kusema hapo?
Ni dhahiri na mimi siwezi kusema wanazungumza labda mambo ambayo hayapo, ni kweli yapo, kutegemea mtu anayatazama kwa sura ipi. Sasa hizi hatua ni dhahiri zitatuchukua muda, lakini si muda mrefu kiasi hicho. Kwa hivyo hawa wanawake wanaoona labda sera ama sheria hazijabadilishwa, ni kwamba baadhi zimebadilishwa na pengine hawayaoni mabadiliko yakiwa makubwa sana. Kwa hivyo ni dhahiri wanaweza kuwa wanaona hatuoni mabadiliko yakiwa yanaenda kwa haraka. Lakini mambo yale yanayofanyika yakishafanyika baada ya muda fulani, watu wataelewa kumbe nia ilikuwa ni hii. Kwa mfano, nikichukua mfano huu wa Tanzania, mabadiliko ambayo yametokea katika utendaji kazi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye eneo labda niseme la maji. Eneo la maji ni eneo ambalo linamuathiri sana mwanamke ama mtoto wa kike. Kwa hivyo ukiboresha upatikanaji wa maji vijijini, upatikanaji wa maji mijini, ule muda ambao mwanamke alikuwa akiutumia kutafuta maji, sasa atautumia kwenye shughuli za uzalishaji mali. Akiutumia huo muda kwenye kutafuta, yani kwenye shughuli ya uzalishaji mali, ni kwamba anajiondoa kwenye umaskini.
Kwa hiyo mazingira hayo mwanamke atakuwa amesaidiwa, hata kama kwa sasa anaweza asitazame kwa sura hiyo, lakini lazima afike mahali, kwa sababu muda ndio mali. Anayekusaidia kutunza muda anakusaidia kutunza mali. Kwa hivyo vivyo hivyo kwenye maeneo mengine kama eneo la afya, na wote tunafahamu kwa nchi zetu nyingi za Kiafrika na Tanzania ni mojawapo, mwanamke ndiye ambaye anahudumia familia.
Naam.
Kukitokea mgonjwa, kukitokea mzee, kukitokea mtu hajiwezi, ni mwanamke. Sasa akirahisishiwa upatikanaji wa huduma za afya zikawa haziko mbali, maana yake anamkomboa mwanamke na ule umaskini alionao. Kwa hivyo mtoto wa kike ataweza kupata elimu sawa na mtoto wa kiume, na hiyo inaenda sasa kwa ngazi, kadri na yeye anavyoelimika, maana yake wanaenda wote pamoja namna hii. Kwa hivyo wanavyoenda hivi pamoja ndivyo watakavyoenda kwenye ngazi zingine zote, kwa sababu pia hutaraji kwamba kwa sababu tu mtu ni mwanamke ndo atakaa kwenye nafasi. Lazima awe ni mwanamke na awe na uwezo, na ili awe na uwezo lazima awe amepata fursa sawa na mwanaume.
Asante sana Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Tanzania, kuzungumza na Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Shukran sana.
Shukran, asante sana.
Ni Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Tanzania, ambaye pia ni rais wa kundi la kijiografia na kisiasa la mabunge ya Afrika, akizungumza nami tulipokutana katika mji mkuu wa Bahrain, Manama. Na sasa ni mashinani. Shorai Nyambalo Ng'ambi, afisa wa UNICEF, akiwa amembeba mtoto katika kambi ya Naocha mjini Blantyre nchini Malawi, inayohifadhi waathirika wa mafuriko na maporomoko ya udongo yaliyosababishwa na kimbunga Freddy nchini Malawi, akitoa wito wa usaidizi kwa shirika hilo, kwani mahitaji ya watoto ni makubwa na wanakumbwa na kiwewe.
What you have seen in this camp, it's just a representation of what is happening in all the camps across the country, where a lot of children are being accommodated.
Tunachoshuhudia katika kambi hii ni taswira ya kile kinachoendelea katika kambi zote nchini kote, ambako watoto wengi wamepatiwa hifadhi.
Some of them have lost their parents. They don't have food. They don't have proper clothes.
Baadhi yao wamepoteza wazazi, hawana chakula, hawana nguo sahihi, wanalala sakafuni na ni baridi hapa Malawi.
They're actually sleeping on the floor, and it's hot here in Malawi. Kids are hungry at this camp.
Watoto hapa kambini wana njaa.
As you can see, with me is Loretta, a 2-year-old child.
Kama uonavyo, niliyembeba ni Loretta, mtoto mwenye umri wa miaka 2, hajapata mlo wa mchana na sasa ni saa 9:30 alasiri.
She has not yet had lunch, and this is 3:30 in the afternoon. So this is what is happening in most of the camps in the country.
Hii ndiyo hali halisi nchini kote.
So we need to really support them.
Kwa hiyo inabidi tuwasaidie.
We are appealing to our donors, our development partners to come in and support these children.
Tunatoa wito kwa wahisani wetu na wadau wa maendeleo waje wasaidie hawa watoto. Kuna mahitaji mengi hapa kambini ya afya, lishe, elimu na ulinzi.
There's a lot of things that are needed at the camp. For example, we are looking at health supplies, nutrition supplies, wash supplies, education, but also child protection.
Kama ujuavyo, watoto wamechanganyika na wanalala chumba kimoja na watu wasiowajua, hivyo inatia kiwewe sana kwa watoto.
As you know, the children have just been mixed with strangers, the faces that they don't even know.
Tunaomba msaada wenu.
They're sleeping in the same room. So it's very traumatizing for these children. We need your help.
Ni matumaini yetu kuwa wahisani wataitikia wito wako, Shorai. Basi kufikia hapo nami na kunja jamvi kwa leo, tukutane tena kesho kutwa Alhamis. Lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa Twitter rambaza HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Anold Kayanda na kutakia amani na kwa heri kutoka NewYork.